Nataka nikwambie kuwa jukumu hili tunalo ni kubwa sana la kuiombea Tanzania au kuliombea taifa letu. Na nikukumbushe kidogo, Mungu ametuonya na ametuagiza akasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba, maana yake tauni itazuiliwa. Iko tauni kubwa sana duniani kote inaendelea. Iko tauni kubwa sana ambayo kila mtu anaijua. Lakini si hiyo tu. Kama Tanzania italiacha kusudi la Mungu ambalo Mungu amelikusudia, kwa sababu Tanzania Mungu ameifananisha na mji wake mtakatifu. Katika dunia nzima Tanzania Mungu ameipenda sana. Ukiangalia historia za nchi zingine na nchi yetu tuko tofauti sana. Ni mambo ya kutafakari tu binafsi. Hauhitaji kwenda shule upate kujua mambo haya, kwamba Tanzania ni nchi iliyopendelewa duniani. Ni lazima ujue kwa nini nchi imependelewa kiasi hiki. Ni kwa sababu Mungu amelikalisha jina lake mahali hapa. Ameichagua Tanzania kuwa makao yake. Wokovu halisi unatokea Tanzania kwenda nchi zingine. Watumishi wa Mungu walioko katika nchi, Mungu amewapaka mafuta ili waipeleke injili ulimwenguni kote. Tanzania imependwa na Mungu. Ndiyo maana Mungu hajatuacha tuangamie. Ndiyo maana Mungu hajatuacha tuwe wakimbizi. Nchi zingine ni wakimbizi. Nchi zingine hazitawaliki, lakini Tanzania inatawalika kwa sababu anayetawala ni Mungu. Macho ya Mungu yako mahali hapa, na masikio yake yako mahali hapa, na moyo wake Mungu uko mahali hapa. Ndiyo maana hawezi kuruhusu. Lakini ametuonya akasema, ikiwa watageuka na kuiacha njia yangu na kutenda mabaya wanayoyatenda kwa siri kama yanavyotendeka, basi kikombe kikijaa, kikombe cha Mungu kitakapojaa, hapatakuwa na mahali pa kukimbilia. Mpendwa mtazamaji wangu, maneno ya Mungu yanaonyesha kabisa juu ya unabii wa siku za mwisho ya kutokea vita mahali mahali na tauni isiyokoma na matetemeko ya ardhi na vita vya wenyewe kwa wenyewe, ndugu kwa ndugu kukataana, baba kumsaliti mtoto wake, mtoto kumsaliti mama yake, mama kumsaliti mtoto wake, mauaji, mtoto aone shida kumchinja baba yake, kitu ambacho miaka 10 iliyopita hayakuwepo mambo kama haya, lakini sasa yameanza katika nchi ya Tanzania. Tulikuwa tunayasikia katika nchi jirani, katika Afrika na huko nchi zingine. Tulikuwa tunasikia matukio kama haya kwamba kijana ampige bastola baba yake, binti amua mama yake, lakini leo yanasikika kwenye mkoa wetu, kwenye kijiji chako, kwenye nyumba yako, yanasikika matukio ambayo wewe ulikuwa ukiyasikia miaka 10 iliyopita kwenye nchi zingine. Ni kitu cha kutafakari kama una akili. Kwa nini kitu kama hiki kitokee? Ni kwa sababu watu wameliacha kusudi la Mungu. Nyumba za Mungu zipo, nyumba za ibada zipo, lakini Mungu hayupo katikati yao. Mungu ameanza kunyanyua miguu yake kidogo kidogo kwa sababu waombaji wamekoma. Na waombaji wamekoma kwa sababu ya tishio la janga la korona. Waombaji wamekoma kwa sababu ya uchumi mgumu. Wanakimbizana na maisha, waombaji wamekoma. Ukitafuta tafuta waombaji waliokuwa wanaomba kwenye mapango, sasa wamekoma. Wanatafuta maombi ya kistaarabu. Wale waliao na kujibwaga mbele za Mungu. Watu walikuwa wanafunga siku 7, watu wanafunga siku 21, wanamlilia Bwana, lakini sasa maombi yao yamekoma. Watu wanaomba kistaarabu. Ndio maana matukio haya yanainuka. Ni mambo ya kutisha sana, yanahuzunisha. Ukiyatazama yanahuzunisha, yanasikitisha. Kila leo kwenye mitandao ya kijamii utasikia, kwenye taarifa za habari utasikia kijana amua baba yake, binti amua mama yake, mke amua mme wake, mme amua mke na watoto, mwanamke aua watoto wote, anachinja. Ni vitu ambavyo tulikuwa tunasikia katika nchi zingine kabisa. Sasa ngoja nikwambie, uyaonapo haya inua kichwa chako, changamka. Kama ulikuwa unafikiri huu ni wakati wa kula na kunywa, Sio wakati wa kula na kunywa kama unavyofikiri. Huu ni wakati wa kufunga kibwebwe tumboni. Ni wakati wa mama kuchukua vitenge vyao na mitandio yao kufunga tumboni na kusema hatutoki mahali hapa mpaka Bwana apate kuturejea, mpaka Mungu azikumbuke miaka ya kale iliyopita kwetu ili apate kuturehemu na kumwambia Mungu, mambo haya tulikuwa tunayaona mbali, lakini leo tunayaona katika nchi yetu wenyewe. Bwana utuhurumie, Mungu tusaidie. Sasa kabla hayajaja mambo mabaya ambayo Mungu ametuonyesha yatakayokuja katika nchi hii, Bwana analeta waombaji. Ndio maana tuko live hapa kwenye television hii, tuko live ili kufanya maombezi ya kitaifa, maombezi ya kitaifa. Haya ni maombezi ya kitaifa, ni maombi ya kitaifa. Kwa nini? Kama unavyoshangaa, unaona watu wanauawa kwenye mito, mabinti wanauliwa na watu wasiojulikana wamekwenda kuua mabinti, wanakwenda kuua. Na kama haitoshi, binti anamuua mama yake, na kama haitoshi, kijana anamuua baba yake, na kama haitoshi, mke anaua watoto wake, na kama haitoshi, watumishi kwa watumishi kusalitiana na kupelekana mahakamani. Haya mambo yote yanatokea Tanzania. Basi ujue kwamba kama tusipoomba tunaweza tukawa wakimbizi, na ukashangaa tunakimbilia wapi. Mimi sijui utakimbilia wapi. Hatuna mahali pa kukimbilia, kwa sababu ni nchi pekee inayosikika duniani kuwa ni nchi ya amani, ni nchi yenye utulivu. Watu wanakimbia kutoka huko waliko, wanakimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe, wanakuja hapa Tanzania na wanahifadhiwa na serikali yetu nzuri kabisa ambayo Mungu ameichagua na ameipenda. Na Mungu kwa upendo wake anatuchagulia viongozi anaowapenda mwenyewe, wenye moyo safi, viongozi wasiokuwa na hila. Ni mambo madogo tu yanawachanganya ambao Mungu ametuambia tuwaombee ili wapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, sijui moyoni mwako unaguswa kiasi gani na ujumbe huu. Sijui moyoni mwako unaguswa kiasi gani na mambo haya. Watoto wako utawapeleka wapi? Angalia namna mali ulivyowekeza duniani na umeitupa kabisa Injili. Muda kama huu hata kutoa senti kidogo huwezi. Kwa nini? Watu wamegeukia kuipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Hawawezi kusacrifice mioyo yao kwa Mungu na maisha yao kwa Mungu. Bado wanatafuta namna ya kujiwekezea mali duniani. Inasikitisha na inaumiza sana. Sijui kama unasogea mbele za Mungu kiasi gani na kuweza kujua masikitiko haya Mungu anavyosononeka na anavyoumia. Laiti ungeshiriki hata dakika 10 tu za maombi, ukashiriki, ukapiga magoti yako, ukamwambia Mungu, ukatamka neno, Mungu atakushirikisha habari ninazoziongea. Ukienda kwenye vyuo ni masikitiko, mabinti zetu matendo wanayoyafanya, mapepo yamewaingia. Vyuo vikuu huko ni tabu. Ndio watoto tunaowazaa, tuna invest mamilioni ya fedha kwenye elimu ya juu ya vyuo vikuu, lakini matendo wanayotenda hawa mabinti na hawa vijana yanasikitisha. Kwenye sekta ya elimu ni mambo mazito ya ajabu sana yanaendelea. Tutafanyaje tusipoomba? Niambie, tutafanya nini tusipoomba? Tutaongea vipi? Sisi sio wanasiasa, sisi ni waombaji. Wewe mtazamaji wangu ni muombaji, lakini kipawa chako kumekizika. Kumbuka zamani ulivyokuwa ukiomba. Kumbuka zamani ulivyokuwa ukilia mbele za Mungu. Kumbuka ulivyokuwa ukimlilia Mungu zamani. Kumbuka ulivyokuwa ukifunga na kuomba. Kumbuka namna ambavyo ulikuwa unaacha shughuli zako, unatenga muda hata kila siku nusu saa, unapiga magoti unaomba. Hata kama uko kwenye ofisi ya serikali, ulikuwa unatafuta chochoro kidogo mahali pa kujibanza upate kuomba. Lakini leo hali hiyo imekoma ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu mabaya yamekusudiwa. Ndio maana unasikia hali ya ukomo ndani yako. Yanasikitisha. Yako mambo mengi yanaendelea huko. Kwa wale wanaosimamia mitihani na mambo na kuwapasisha wanafunzi huko vyuo vikuu, mambo yanaendelea. Bila ngono hakuna kupasishwa mtoto. Na mabinti wanabidi wajiachie ili waweze kufaulishwa mitihani yao, waweze kupata ufaulu, vinginevyo wanakoseshwa. Hiyo ni roho ya mapepo. Tunafanya nini? Na ndio watoto wetu. Hali ni mbaya kuliko kawaida. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, dunia ya Tanzania imeoza. Vijana wetu mambo wanayoyatenda ni aibu. Ni aibu sana. Lakini wazazi tunatazama na tunasema bado tuna wakati wa kuishi duniani. Napenda nikwambie msikilizaji wa mtazamaji wangu, nikupe pole. Kama hujafumbuliwa macho, na kufumbua macho sasa.
Ni wakati wa kulia, ni wakati wa kuomba. Mungu anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, wakaziacha njia zao mbaya. Ziko njia mbaya zimeonekana, ziko njia mbaya zimeonekana kwako, ziko njia mbaya zimeonekana kwa taifa, ziko njia mbaya zimeonekana kwa viongozi, ziko njia mbaya zimeonekana kwa watumishi wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema tufanye kuliombea taifa. Hebu tujikusanye pamoja, hebu turudi tunyenyekee, hebu turudi tuwe na moyo wa toba, tumlilie Mungu wetu, tulie kila mmoja aliye kwa lugha yake, kila mmoja aliye kwa kabila yake. Tumlilie Mungu wetu, tunyenyekee na kuziacha njia mbaya. Mungu atatusamehe. Amesema katika kitabu cha Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14 mpaka 15. Tumesoma maandiko haya. Watumishi wa Mungu, ni saa ya kwenda kuomba sasa. Mahali ulipo unaweza ukajiweka wakfu, ukajiandaa kabisa, tukaingia kwenye kuomba. Na utaona kama unashindwa vile kuomba ni kwa sababu chemichemi zimekoma siku nyingi, lakini usikate tamaa. Wewe endelea tu kutamka maneno kidogo kidogo, tamka tu taratibu, tamka tu, mwambie Bwana ikumbuke Tanzania, mwambie Mungu ikumbuke taifa lako, tumeacha maagizo yako, tumekutenda dhambi. Wewe omba tu kidogo kidogo, utaanza kuona chemichemi zinakuja kidogo, utaanza kuona maji. Maana Biblia inasema ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, katika kitabu cha Ayubu, lakini kwa harufu ya maji itachipuka tena, na kisiki chake kimekatwa kabisa. Lakini Biblia inasema kwa harufu ya maji. Yako maji yanamwagika jioni ya leo, yako maji yatamwagika usiku wa leo. Chemichemi za uzima zitakumwagikia, nguvu za Mungu zitakufuata mahali ulipo, ikiwa kwa dhati utaamua kabisa moyoni mwako. Mahali ulipo unaweza ukajiorganize watu wawili watatu, ukaalika na majirani zako, mkaanzisha maombi. Sio lazima muwe watu wengi sana, mnaweza mkaanza watu wawili, unaweza ukaanza peke yako na baadaye ukamwalika ndugu yako, mkawa wawili. Muda wa mchana jua linawaka, mkajitenga mahali mkaanza kuomba. Hata kama mkiwa kazini mnapatana, mko wawili watatu wanne, tengeni muda, mtafute muda wa kuomba. Ule muda wa chakula, watu wanapokwenda kula lunch, tafuteni muda. Mama yangu nakwambia, mtenge muda. Dada zangu nawaambieni, wadogo zangu, wanangu, mabinti zangu, wazee wenzangu, hili ni jambo la kutafakari kwa kina na kutenga muda wa ziada popote ulipo. Usitafute mazingira mazuri sana na kuhamasisha kuomba. Kumbuka na kuhamasisha kuomba, hata kama ni kwenye kichaka, omba. Jipenyeze hata dakika mbili tu, utamke maneno juu ya Tanzania, tamka maneno juu ya taifa letu. Mwambie Mungu, uharibifu unaotaka kuikusudia nchi hii, Baba gairi. Mwambie Baba gairi, nchi hii isipate majanga, nchi hii isikumbwe na matatizo. Kwa uchungu kabisa kwa moyo wako, ukitenga dakika mbili tu, hata kama umebanwa kazi kiasi gani, ukatafuta dakika moja, dakika mbili, dakika tatu, dakika nne, dakika tano, ukaomba, Mungu atasikia na atatuponya na ataturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Ni saa ya kwenda kuomba sasa. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Balendeja apate kutuongoza kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu upate kutuongoza kwa maombi, na Mungu aweze kutusaidia watu walioko majumbani wapate kupata roho hii ya uamsho ndani yao katika kuomba na kuliombea taifa na kuombea mihimili mitatu ya serikali, mihimili mitatu ya taifa ambayo ni serikali, mahakama pamoja na bunge, na maeneo ya vyuo na maeneo ya hospitali kwa habari ya afya na kwa habari ya ardhi inayotupa mazao, lakini pia kumsihi Mungu atupe mvua ambazo ni mvua ambazo hazitakuwa na majanga, mvua ambazo ni njema za kwenye kutubisha ardhi yetu na nchi yetu, tupate chakula, tupate mazao. Mungu awabariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tusimame.
Endelea kuomba. Jesus.
Nataka tukaombe sasa kila ambacho Mungu ameweka msingi wake kwa neno lake, kwa mtumishi wake. Naomba tusimame ili tuweze kuomba.
Ni kweli ambayo yamesemwa katika neno, mambo ambayo yamekusudiwa. Ardhi ya Tanzania imemeza damu za watu, maana tumegeuka sisi kwa sisi, tumekuwa kama Kaini. Kaini akamuua ndugu yake, na sisi tunauana, tunalipa kazi jeshi la polisi. Tumeshindwa kulindana sisi kwa sisi, tumeshindwa kuhurumiana, tumeshindwa kuheshimiana. Nisikie Mtanzania unayenitazama, unayetusikiliza sasa na kututazama, uyaonapo haya ni mwanzo wa utungu. Mungu atakapokuwa anaona Watanzania tunachinjana namna hii, atasema Tanzania wamekusudia kufa. Yesu atatangaza mauti. Tuombe ardhi isije katukataa kama ilivyomkataa Kaini, ikadai haki ya damu ya Habili. Ardhi ya Tanzania inadai haki ya damu zinazomezwa, mabinti wanaokufa bila hatia, wanaume wanaokufa bila hatia, matukio ya ajabu yanayotokea. Ardhi inayotoa chakula inameza ile damu, imebeba uhai. Kama damu ya Yesu inanena na damu ya mwanadamu inanena, imebeba uhai ndani yake. Inaponena inadai hukumu kwa yule aliyeitendea. Inapodai hukumu, hakuna chakula kinachoweza kuchipuka. Lazima mbingu zifungwe mpaka Watanzania walie, mpaka wapatikane wa kutubu, mpaka wapatikane wa kuililia ardhi na nchi, wapatikane. Yesu, Mungu, tunaona haya wapi pa kuanzia?
Oh, Jesus.
Tunalalamika hali ya hewa imekuwa ngumu. Tunalalamikia wanasiasa namna wanavyopeleka nchi, lakini kumbe sio wanasiasa. Tunalalamikia viongozi namna wanavyofanya maamuzi, lakini kumbe sio viongozi.
Jesus.
Tunalalamikia Mungu amefunga mbingu, mvua hainyeshi, hata ikinyesha inanyesha ya kuua. Tumesahau hii mvua ilikuja wakati wa ghadhabu, na Watanzania tunapoiomba hatujui hata namna tuendeje, kwa sababu ni mvua ya ghadhabu. Mungu aliweka umande kwa wanadamu. Bwana turehemu, turehemu, turehemu. Tunajua kweli ardhi imefikisha kilio, imefikisha kilio cha Watanzania, imefikisha kilio cha Watanzania. Na wewe umekasirika, na wewe umekasirika Bwana. Ufahamu wetu umefungwa. Mungu umekaribia kufunga ufahamu wa Watanzania, kama ambavyo ulituma Yeremia katika Israeli, alipiga kelele tangia asubuhi mpaka jioni, machweo yake alisema geuka Israeli, geuka Israeli, lakini huyo Israeli alizidi kuwa manabii. Ndivyo Tanzania anavyofanya Bwana. Ulinyamaza, uliponyamaza ukamchukua Danieli na watu wake, ukampeleka utumwani, ukamwondolea ufahamu. Bwana Yesu, na sisi Mungu Baba wa mbingu na nchi, tunakusihi Bwana, usifikie maamuzi hayo ya kuondoa ufahamu kwa Watanzania, ya kuondoa hata wasikutafute, ya kuondoa hata wasione hofu. Mungu, achilia hofu, achilia hofu ndani yao, achilia hofu ndani yetu, achilia hofu kwa Watanzania, maana hofu imetoweka.
Kwa sababu neema imekoma. Neema ikikoma, kila mtu anainuka kuinuka la kwake, kila mtu anainuka kutukana la kwake, wala hayupo amkae, wala hayupo astukae.
Yarabos. Ndiyo Baba. Osirikas. Hey. Hey.
Kwa nini mambo haya? Kwa sababu neema imekoma. Neema ikikoma inazalisha vitu vingi. Neema ikikoma uharibifu unainuka. Neema ikikoma mauaji yanaanza.
Oh.
Si kwa sababu taifa lingine litainuka kupiga na Tanzania, bali Watanzania watapigana wao kwa wao.
Orika.
Tunayaona haya Bwana, tulikuwa hatujawahi kuyaona.
Ndiyo Bwana, atusamehe.
Ni kweli, ni kweli Bwana, kwa sababu neema yako imekoma. Neema uliyokuwa umeiwekeza Tanzania imekomeshwa. Sasa wakati wa ghadhabu, tunaziomba nyakati ya Bwana zikasimamishwe ili zisiendelee mbele, maana kule mbele kuna upanga umekwisha kuutoa alani mwako. Yesu, tunakusihi Baba, ukaurudisha huko harani. Baada ya Bwana, kuna watu wakutakao, kuna watu wana maswali. Mungu ayaonapo haya, yeye anazungumza nini? Wamezungumza Watanzania watubu, nasi Bwana tuko hapa kuiwakilisha Tanzania, tuko hapa kumwakilisha rais wetu, tuko hapa kuwakilisha mawaziri, tuko hapa kuwakilisha Watanzania wote, tuko hapa kuwakilisha majeshi, tuko hapa kuwakilisha polisi, tuko hapa kuwakilisha mkuu wa mkoa, tuko hapa kuiwakilisha Dodoma, tuko hapa kuiwakilisha Mwanza, tuko hapa kuiwakilisha Dar es Salaam, tuko hapa kuiwakilisha Zanzibar, tuko hapa kuiwakilisha mipaka yote.
Bwana, Ndiyo Baba ya
Bwana Yesu, tusikie, maana huwa unatafuta mtu mmoja ambaye anasimamisha haki yako, huyo ndio anasababisha nchi inapona.
Rikosakaya. Ndiyo Baba, ndiyo. Yes, my Lord, my Father.
Basi Bwana, hata kama ufahamu umeondolewa kwa Watanzania, lakini Bwana, sauti hizi zikapenya kwenye mawingu ya Bwana, zikawe nyimbo
Yes, our Savior. Rikos. Kwa rehema zako. Yes. Ndiyo Baba. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
kwenye kiti chako cha enzi, zikawe nyimbo Bwana.
Zikawe nyimbo. Zikawe nyimbo.
Maombi haya ni kweli Bwana, hakuna wakutafutaye, hakuna anayekutafuta.
Zikapite mbele yako.
Kila anayekuijilia Bwana anatafuta mambo yake, bali wewe umesema kumbe Bwana, ukikasirika unaficha uso wako, ukikasirika unafumba na masikio, ukikasirika na masikio yanazibwa, ukikasirika hautatazama tena.
Riko. Rikasa. Orika.
Lakini Bwana, sauti hizi zikazibua masikio yako, zikafumbua macho yako, uso wako tena ukaitazame Tanzania, ukaitazame Tanzania.
Rekes. Rekes. Ukaitazame Tanzania. Ukaitazame Tanzania.
Maamuzi unayotaka kuchukua ni maamuzi mengine Bwana, ni maamuzi mengine.
Itazame Tanzania Baba. Itazame Tanzania. Itazame Tanzania kwa huruma yako.
Ukachukua maamuzi yako kwa rehema zako, ikae mikononi mwako, maana roho zote za Watanzania ziko mikononi mwako Bwana.
Itazame Tanzania. Itazame Tanzania. Itazame. Ndiyo Bwana.
Achilia roho, achilia roho Bwana, kwa sababu Yesu, roho yule ambaye aletaye chemchemi, aletaye mabubujiko, amekwisha kukoma, amekwisha kukoma.
Yes. No. Oh. Tuhurumie Bwana.
Bwana Yesu, tunakusihi sasa, tunakusihi Bwana.
Tuhurumie Bwana. Tuhurumie Bwana. Tuhurumie Bwana.
Ni kweli, ni kweli Bwana, nchi yetu ya Bwana imebeba damu za watu wasio na hatia.
Tuhurumie. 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 Hurumia Watanzania.
Bwana tusamehe, tusamehe.
Ndio Bwana. Tusamehe Bwana. Tusamehe. Samehe wa mama, samehe vijana, samehe mabinti, samehe wazee, samehe nchi yako. Samehe nchi yako. Ukiwa uko pamoja na sisi, tafadhali naomba unyoshe mkono wako kuelekea TV yako. Nyosha mkono wako tu namna hii. Utamke maneno hayo, sema: Ee Yesu, tunaomba toba na rehema. Tunaomba utusamehe hima. Utuijie Bwana, utusamehe. Ardhi iliyopokea dhambi, ardhi iliyopokea damu iliyomwagika kwa Watanzania, Baba uisamehe. Ufute kumbukumbu la makosa, kumbukumbu la hatia, kumbukumbu la dhambi. Ukiwa umenyosha mikono yako namna hiyo, sema: Ee Yesu, takasa maisha yangu, uniokoe, Unisafishe, pengine mimi nisije nikawa mmoja wa kusababisha majanga haya au madhara haya. Ninakuomba msamaha leo, ninakuomba unisamehe mimi na watoto wangu na familia yangu na nchi yangu, unisamehe Bwana. Tanzania umeichagua na hakika Mungu umelikalisha jina lako mahali hapa. Usigeuze macho yako e Bwana kutazama pembeni, iangalie tena Tanzania kwa moyo wako, kwa macho yako na masikio yako yakasikie maombi tuombayo mahali hapa, katika jina la Yesu sema amen. Mungu akubariki sana. Kama nilivyokushauri, unaweza ukamwita jirani yako mkawa wawili, mkaanzisha kikundi cha maombi mahali hapo, na Mungu atawajalia nafasi kabisa. Lakini pia usisahau kwa namba za simu ambazo unaziona kwenye skrini yako zinapita mahali hapo, tafadhali chukua hatua ya kufanya kitu kwa ajili ya huduma hii kwa namna Mungu atakavyokujalia, ili tuendelee kuwepo live, kwa sababu ni gharama tunalipa. Mungu akujalie sana. Namba zinapita hapo, chukua namba na unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya sadaka yako, ukafanya kitu kwa ajili ya kipindi hiki, na Mungu akujalie ufanye namna hiyo. Mungu akubariki sana. Na kwa maombi zaidi, na kwa kama unataka jambo tukushauri, unaweza ukapiga simu, tutaongea na wewe na tutasema kitu ambacho Mungu ametuagiza tuseme kwako, na Mungu atakupa neema pamoja na Watanzania wote. Mungu awatendee mema. Mungu awabariki sana. Asante. Amen.